Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, Rais wa Bunge la Mwananchi.
Kabisa.
Na kwanza nashukuru sana watu wa One Term. Leo mmejipanga vizuri, bunge iko tamu, bunge imeshika.
Kabisa. Huyo najua.
So sisi pia tumesikiza, tumenyamaza. Sasa wacha tuwapee dosi.
Sasa
Safisha propaganda yao.
So mimi nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Aden Duale,
Nyamaza.
Yes, safisha propaganda yao watu wa one term.
na mimi nataka kusema hivi, shida yenye tuko nayo Mjaluo na Mluhya ni kitu kimoja tu, ya kwamba wakati tuko kwa serikali tunasahau kwa haraka, tukiwa kupinzani bado tunapiga nduru ya kwamba jamii ya Somalia wako na kura kushinda sisi, ijapokuwa walikuwa wanakanyagiwa. Hiyo ni kweli ya mambo.
Correct. Yeah.
So wakati Aden Duale anazungumza, enda kwa nyumba zao, unapata kwa nyumba kuna zaidi ya watu 50, lakini mtu mmoja ndiye ako na kitambulisho ama watu wawili ndio wako na kitambulisho. So wakati Excellency William Ruto alitoa hiyo jinga akaanza kupeana kitambulisho, mimi naunga Mheshimiwa Aden Duale mkono
kabisa.
Yule mama amekimbia wapi?
kwa sababu wewe, tuko na viongozi kwa serikali wanatetea Mluhya.
Ehe. Kabisa.
Hiyo ndio swali tunauliza, anatetea Mluhya?
Yeah.
Awateti.
Kama teti Mluhya, shida sio Aden Duale, shida ni huyo Mluhya yenye teti Mluhya mwenzake.
Ehe. Wachinege.
Sifuna amekuwa senator, si amekuwa serikali.
Amechanganyikiwa hapo.
Mimi nataka kuuliza swali rahisi. Sasa tunakimbia one term. Sisi ndio nani Linda Mwananchi? Swali nauliza, kama huwezi zungumza, kama wewe ni senator, wewe ni mbunge, wewe ni governor, ni nini unatafuta kwa mwananchi yenye hauna na uko na mamlaka sahihi? Kuna siku moja Aden Duale alisema ikiitwa mkutano ya masaa 3, aliambia Raila, akaambia ukipiga sahi simu uambie watu wako Wajaluo wenzako nataka milioni 10 ama nataka milioni 20 kwa 3 hours, hawataleta. Kwa sababu gani? Hawajitumi, hawapendi Raila, wao wanajipenda kiwao.
Wachinege. Tumbo yao.
Aden Duale akamwambia sisi ni wachache ndio, lakini tukipigiwa simu na Noordin Haji ama Yusuf Haji the late mzee, kwa masaa moja tuko na 50 million tumeweka juu ya meza. My friend, uongozi ni numbers, uongozi ni pesa.
Na
Kabisa.
Yenye Sifuna hana numbers na hana pesa.
hesabu, na hesabu, na hesabu.
Bado anatembea na pili.
Ako na hekolas wale wa kupiga kelele,
T-shirt moja, t-shirt.
Si kwa baya, mimi Sifuna akipata mimi niko sawa. Basi swali nauliza, how comes unataka kutokana na Mheshimiwa Atwoli ambaye anafaa kukusaidia kipesa?
Kabisa.
kukosa adabu.
How comes unataka kukupiga Atwoli ambaye kuna marafiki dunia mzima, akisema nakupea bilioni 2 utapata bilioni 2 kwa Atwoli.
Kabisa.
But unasema utaki Atwoli, ati unataka Uhuru Kenyatta, unaamini Uhuru Kenyatta kushinda damu yenu.
Aulize Raila.
Atwoli Muluya.
Na
Yaani uamini Atwoli, unaamini Kikuyu ambaye ni Uhuru Kenyatta ambaye hakujenga barabara Bungoma Kanduyi kwao.
Hey. Hey. Wachinege.
Correct.
Hakujenga lolote Kanduyi, mali Sifuna anatoka.
Wachinege. Hey.
In fact waliangusha iki
Hakujenga chochote Bungoma County, Uhuru kikiwa president miaka 10.
Hey.
Then sana tuambie anaamini Pauline Njoroge, anaamini Uhuru Kenyatta kushinda Mheshimiwa Francis Atwoli. Kwani hatuna kila ama
very unfortunate.
Huyu ni
tuko nani my friend?
Imagine upuzi.
Mkikuyu, si Mluhya.
Charity begin at home. Chochote ambayo unafanya inaanza nyumbani.
Kabisa.
Tuache kudanganya ndugu zangu. Hapa mbele, sasa bado mnacheka. Ataitwa kwa meza na hao Wakikuyu. Ambie mdosi, tumekubali tunakusupport, wewe ndio candidate, wewe ndio president. Bilioni 5 kwa meza.
Ana baby.
Wekelea. Akimaliza, ambie tupe namba yako. Tuambie uko na kura ngapi, tupigie hesabu kwa meza. My friend, Sifuna atasweat hadi makalio.
Wachinege.
Saa hizi bado wako kwa hekolas.
Sasa bado hii
Sasa bado.
Saa bado.
mambo ya paybill, sasa bado
Weka baby.
atasweat hadi meno atatoa jasho.
Oh.
Ndugu yangu, huwezi piga Atwoli, huwezi pinga Atwoli.
Kweli. Mzee.
Wewe Mluhya unataka kukua kiongozi ya tajriba hapa Kenya na unapinga Francis Atwoli.
Hey. Haiwezekani.
My friend, haiwezekani na kuna mahali unaenda.
Kabisa. Utachunga ng'ombe.
Atwoli hataki senator, hataki governor, hataki deputy president, hataki president, ila anataka kurekebisha nani?
Kabisa. Akili.
Sifuna. Atwoli ameona mengi.
Sio Uhuru ndiye alidanganya Raila na Atwoli 2022.
Kabisa.
Wakate miti.
Atwoli akasema, my friend, katini miti yote, Ruto anaenda kujinyonga. Si ni Ruto ndiye nani? Uhuru ndiye aliwadanganya.
Eh.
My friend, kenye Francis Atwoli anaona, hata Sifuna apande minara hataona.
Hata kae kwa ghorofa ya Gachagua hataona
Hawezi. Hawezi. Aiya.
Hataona ndugu yangu. So let us support our own. My friend, Atwoli ameona mengi.
kabisa.
Atwoli ako na marafiki. Atwoli amefanya hata huyu Sifuna sasa amemea pembe. Anasahau pesa ambayo amelipa kwa ODM akipewa ticket ni ya pesa ya Atwoli.
Wachinegi amesahau.
Sifuna anasahau kama si Atwoli hangepata hii kiti ya senator Nairobi.
Sema kweli.
Sasa amesahau leo atanamea pembe. My friend, lazima usikize Francis Atwoli.
Atujouo. Atwoli. Huyo ndio mzee. Anaona mbele.
Tuache kudanganyana ndugu zangu.
Alinyimwa kitu Bungoma na Wabukusu wenzake.
Tuache kudanganyana. Si anasema yeye ndiye Sifuna.
Eh.
Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Sifuna. Umesahau ya kwamba ulikataliwa kwenu Kanduyi.
Yes, nomination.
Bukusu na Bukusu. Sio Mjaluo,
Kiboko yake Didmus Barasa.
Yeah.
sio Maragoli, sio Mkikuyu,
Nyisiadieri.
Muwanga.
sio Muanga, sio Mkalenjin, Bukusu Bukusu.
Kama sio Raila
Alikataliwa, Raila akamwambia ndugu yangu, umekataliwa nyumbani,
amechukua kama mzigo
Kuja
kuja Nairobi ni kunominate. Si akanominatiwa senator.
kabisa.
Sisi wengine ambao tunasema hatumtaki, kura yangu, yani Sifuna anasema simtaki, na yeye ni anakula mshahara kwa kura yangu kwa sababu Raila Odinga.
Ya.
My friend, anakula kwa kura yangu.
Two term are wise.
Nilimchagua kwa sababu nani? Raila Odinga. Kwao Bungoma, Kanduyi alikataliwa na Bukusu wenzao.
Two term are wise.
Akafukuzwa.
Sasa unaniambia ndugu yangu, sasa Saidi ako na watu ndugu yangu.
Hana.
Akona Hekolas.
Tuheshimu tu Mheshimiwa Atwoli.
Ako na tumbo.
Kama tunataka tuelewane, lazima Atwoli aheshimiwe kabisa.
Huyo mzee.
Atwoli ndio kiongozi, akisema left left.
Anko Atwoli.
Na hii ndio unataka. Hii mambo yenu ya kudanganya my friend. Baba yako hata kama ni kachara, baba yako
Hey.
Ni baba yako bana.
hata kama anatembea na matambara, huyo ndio baba yako.
Hata kama ni kiwete. Kabisa.
Akuwe kiwete, huyo ndio baba yako.
Ay. Akiwa kubogoyo.
Akuwe kigugumuzi, huyo ndio baba yako. Baba ya jirani sio baba yako Sifuna.
Mzee amechukua kundi ndio baba yake.
Correct.
Uhuru Kenyatta sio baba yako. Baba yako ni Mheshimiwa Francis Atwoli.
Atwoli.
Kabisa.
Huyo ndio baba yako.
Kisha
Baba yako ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
kabisa.
Correct. Ndugu yake
Huyo ndio baba yako. Baba yako ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Baba wa Roma.
Hakuna jinsi
Baba wa Roma.
baba wa Roma mwenyewe.
utachaguliwa na baba Mkambo, kwa sababu baba Mkambo ati amevaa suti, baba yako hana suti. Sasa unatoroka baba yako. Baba yako ni baba yako. Atwoli ni baba yenu, na Atwoli ndiye mzee ambaye amebaki Western Region.
Kabisa.
Anko Atwoli.
Mjaluo Mluya, narudi kwenu. One term, one term, one term.
Atituta.
Wewe unaimba one term, mtu ako na stima hadi nyumba ya kuku.
Wachinegi.
Unaimba one term, mtu ako na maji hadi kwa nyumba ya umbwa.
Wachinegi.
Unaimba one term na mtu ako na lami hadi kwa mlango ya choo.
Waambie wajue.
Wewe unaimba one term. My friend, vita ya jamii ya Milima Kenya na Mheshimiwa Rais William Ruto wamalize kivyao kama Wakikuyu.
Naona hata nyumba. Kabisa.
Sisi hatuko, hatutahusika wala hatutawasaidia vita yao.
Correct.
Kenya wanataka kujua na weka kwa akili zao nzuri. Kenya tuko kabila 44. Sio jamii moja anaweka president. Na kama mnaamini Kenya ni yenu, pateni kwa debe 2027.
2027 tuko na nyinyi.
Kenya sio jamii moja. Kenya ni jamii zaidi kabila 44.
Kabila la Kenya.
So kama mnaamini Kenya ni yenu, lazima mkue kwa meza, lazima tupige nyinyi magoti, lazima tupige kona. My friend, tupatane mwezi wa 8, mtajua kwa umbwa na nje.
Tarehe 10 utajua hujui.
Tuache kudanganya ndugu zangu. Mimi siko against Kikuyu. But hii siasa sisi, my friend, Gachagua anawapoteza.
Haiwezi.
Kikuyu, Gachagua anapoteza. Nyinyi, hii siasa yenu. Oh, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Mmetuimbia mundu mgoroki, amekufa. Hayuko. Kehehe, umemeimba, amezikwa. Sasa mmebaki na pastor yenu, bishop yenu, cardinal yenu, ambayo ni nyinyi wenyewe mlichagua William Samoei Ruto.
Biso. Kijana wa kanisa. Kijana wa kanisa.
Sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Daktari William Ruto.
Ruto.
Hatutoki. Hatuwezi kuwa ati kama sio hao ati Kenya haiwezi endelea.
Endelea.
Ati wao ndio wanafanya watu wa my friend.
Fanyeni Kalonzo kuwe president 2027.
Tuone.
Haiwezekani
Fanyeni Sifuna akuwe president na kura yenu.
Tuone.
Sisi tutamfanya Ruto arudi.
kabisa.
Asubuhi na mapema.
Fanyeni Sifuna akuwe president nyinyi jamii ya Mlima Kenya.
T-shirt.
Fanyeni Kalonzo akuwe president nyinyi jamii ya Mlima. But sisi ambao mnasema sisi ni KA, sisi ni watu wa fujo, watu wa maandamano, watu wa fitina, watu wa kung'oa reli, watu wa mao.
Watu wa mawe.
Wacha hiyo mawe na fujo na fitina na kung'oa reli na kuchoma barabara. 2027 tunarudisha Ruto, ndio mjue tuko na akili kushinda watu wengine hapa Kenya.
Kabisa,
Mapema.
Kabisa.
mapema the best.
Chon time.
Wacheni ufala my friend.
Langu ni mbili.
Chon time.
William Ruto hana shida na Mkikuyu, Ruto hana shida na Mkalenjin mwenzake, Ruto hana shida na Mswahili, Ruto hana shida na Muluya, Ruto hana shida na Mjaluo.
Hey.
But kuna some community hapa Kenya ambao wanaona kwa wao ni special kushinda wengine.
Like Gachagua.
Debe 2027, si mko na kura?
Kieleweke.
Fanyeni Sifuna kuwe president 2027.
Tuone.
Sisi tutamrudisha William Ruto.
Na fujo.
Kabisa, kitaeleweka
Wacheni ufala ndugu yangu. It is our time. Hatuko kuambia nyinyi mchague Ruto. Si tulikuwa na Raila Odinga.
kabisa.
Alikuwa Yesu.
Hatuko kuambia nyinyi mchague William Ruto. We will make sure His Excellency Daktari William Ruto Odhiambo Nyango arudi kwa kiti.
Biso. Kabisa.
Zangu ni mbili.
Wacheni ujinga. Mambo ya ufala tumetoka. Jambo langu ya tatu, ningependa kuomba sana Msomalia.
Umerefuka
Msomalia, vita na fitino na mambo ya jamii ndogo ndogo mwachane nayo.
Kabisa.
Muungane pamoja chini ya Mheshimiwa William Ruto, mshikanane pamoja chini ya Mheshimiwa Waziri Aden Duale,
kabisa.
Eh.
mshikaneni pamoja chini ya kiongozi wa NIS boss Mheshimiwa Nordin Haji Yusuf, kwa sababu mambo ya community, hii ndio serikali ya kwanza ambaye tumeona anajali jamii ya Msomalia.
Hey. Kabisa.
Kuna watu Msomalia amedhulumika hapa Kenya, akitaka passport ananyimwa, akitaka kitambulisho ananyimwa, akitaka cheti ya biashara ananyimwa.
Hey. Unajua? Kabisa.
Ningependa kuambia jamii Somalia, mshike mkono ya Mheshimiwa Aden Duale Mbare, mshike mkono ya Mheshimiwa Nordin Haji Yusuf.
Eh. Eh.
Hapo mtafanikiwa, njia zenu itakuwa sawa, shida yenu itatatuliwa, tatizo ambayo mmekuwa nayo hii Kenya itapunguzwa na itaisha chini ya viongozi wawili.
Yaisha. Kabisa.
Nikimalizia, Mkisii, naona Matiang'i imedanganywa, amepelekwa chama kingine ambayo hapa haina mguu haina kichwa,
Kuonege
Hey.
ataitwa Jubilee.
ni chama ati chama ya kuku.
Si akuja na jamaa yake, akuja na jamaa yake asapotiwe.
Sasa imeisha. Sasa kwa bahati mzuri Wakisii ni watu ambao walibarikiwa.
Eh, wako na akili.
Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa hapa Said Janda. Said Janda ni kiongozi ambayo wakati wengine wanaona kwamba Mkisii hawezi enda mbele, yeye anapanga Mkisii. Said Janda.
Kabisa.
Ukienda constituency yake utaona ya kwamba ni usiku ni tofauti ni constituency zingine.
Ni Singapore.
Lazima tujipange. Said Janda wao kilelesho njema kwa jamii ya Muguzi. Wanataka uongozi bora, uongozi mwema kwa jamii ya Mkisii. Said Janda. Tunataka viongozi ambao wanaweza simama na mwananchi, si viongozi kifika mkukuna mbili wanatoroka.
Kabisa.
Walianza na Ruto, bado wamesimama na Ruto. Na ukienda kwa eneo bunge lake utapata kwamba maendeleo ambayo amefanya zaidi ama amefanya kazi nzuri. Shike mkono ya mtu wenu.
Huyo kijana
Anaimba tutam na mwananchi anaimba tutam, anaimba tutam na maendeleo, si tutam ya uongo.
na ako na maendeleo na mdomo.
Said Janda ndio kiongozi ambao ukienda Kisii Gusiland ni tofauti na wabunge wote.
Ay.
Kila kitu imepangwa, imenyoroshwa, imewekwa sawasawa.
Singapore.
Lazima tusonge mbele kwa maendeleo na manufaa ya jamii. Ukikua kwa mamlaka, tafuta kabila yako, usitafuta kabila ingine.
Kabisa.
Kielelezo njema ni huyu mbunge ya Mkisii Said Janda. Asante sana, Mungu awabariki.